Tanzania kutumia mbolea ya kutosha kwenye kilimo umeonekana ni mdogo ukilinganishwa na nchi nyingine za ukanda wa Afrika ya Kati kutokana na ukosefu wa elimu juu ya umuhimu wa matumizi ya mbolea katika kilimo. Akifunga kongamano la kibiashara la mbolea jijini Dar es Salaam, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema ili kukabiliana na tatizo hilo, serikali imeanza mkakati wa kutoa elimu kwa wakulima juu ya kutumia mbolea ya kutosha.
Wizara ya Kilimo, hata wizara yangu, tunajikita kwenye kuwaelimisha wakulima, na ukisoma mkakati ule wa kutoka pamba mpaka mavazi C2C unalenga katika kuwaelimisha wananchi ili watumie mbolea ili wazalishe pamba nyingi kwa eka, ili pamba nyingi kwa eka hata bei ikiwa ni ndogo, kwa sababu umepata pamba nyingi kwa eka, ile bei ya kilo moja haitakusumbua, utaangalia kwa eka moja umepata kiasi gani.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara na wazalishaji wa mbolea hapa nchini wamesema bado wakulima nchini wana imani potofu juu ya matumizi ya mbolea katika ardhi yao.
Mikoa kama ya Mwanza, Shinyanga, Simiyu, wale wanadhani kwamba fertilizer inaharibu ardhi, kitu ambacho sio kweli kabisa.
Wakitaka kubadilisha maisha yao ili waweze kupata mavuno ya kutosha, inatakiwa watumie teknoloji ambayo inalinganisha ardhi pamoja na mbolea pamoja na production.